Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Baraza la Mitihani Tanzania Oktoba 4, zaidi ya watahiniwa 1,300,000 wamefanya mitihani ya kumaliza elimu ya msingi, huku wasichana wakiwa zaidi ya 700,000 na wavulana zaidi ya 600,000, ambapo kwa sasa kundi hili tayari limesharejea nyumbani. Shule ya msingi Exodus inawakutanisha wazazi na vijana waliomaliza masomo yao, ambapo mwalimu mkuu wa shule hiyo Diana Joseph anabainisha vikwazo vinavyosababisha wazazi kuwa ni chanzo cha kuporomoka kwa maadili ya watoto.
Siku hizi unakuta mtoto mdogo yuko darasa la 3, darasa la 4, anamiliki simu, anaingia kwenye mtandao, anaangalia posts mbalimbali, watu wanajiposti wakiwa uchi, watu wamevaa ovyo ovyo, watu wanatukana kule kwenye mitandao, watu wanaangalia pornography, watoto wadogo. Kwa hiyo vile vitu vinawasababishia watoto kuanza kuwaza mambo mengine ambayo yako zaidi ya umri wao.
Matumaini yao kwa wazazi ni kuona angalau wanatenga muda kwa watoto wao kwa sasa ili kuepukana na vishawishi.
Wanapoenda na watoto hawa nyumbani, wasiende kuwatelekeza, wasiwachie TV ziwalee, wasiachie ma house boy, ma house girl, bali pamoja na kutafuta hela watenge muda wa kuongea na watoto wao, kuwaelimisha, kuwashauri jinsi dunia inavyoenda. Hasa
Msibadilishwe na kitu chochote, msiige jambo lolote, kuweni watiifu. Huu ndo mwanzo wa elimu sasa.
Tunahitaji kwenda kuwafanyia counseling, guidance and counseling, kukaa nao karibu, lakini pia tukimuomba Mungu. Maana yake bila kumtanguliza Mungu kwa sasa hali ni ngumu sana.
Hapa wazazi wanajidhatiti kunusuru kundi hili.
Ambaye analelewa hivi vizuri ataweza kuepuka hata kukimbia, hata kukataa, hata vishawishi visivyo vizuri, hata vinavyoweza kuwekwa kwa kutegwa. Anaweza akawa na ujasiri wa kuwa anakuja kushtaki hata nyumbani.
Sasa hizi tatizo la ulawiti wa watoto limezidi. Kwa hiyo inabidi pia wazazi wawaambie watoto wao na wafanye wawe marafiki ili waweze kuwaambia kwamba ikitokea mtu amekuambia neno fulani, ikitokea mtu amekushika sehemu fulani, utoe taarifa haraka nyumbani.
Kila mtu anapaswa kutimiza wajibu wake ili kuwa na watoto walio bora katika jamii.